Well, natumaini mambo yako yanakwenda poa. It's another day na nikukaribisha basi kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa ambayo huwa inakuhabarisha, kukuburudisha na kukufundisha pia kwa matukio mengi mbalimbali ambayo yanakuwa yamejiri. And right now niko na Sabra Mami the Brand ambaye ni mke mkubwa wa Isihaka Mtoro, lakini ni mke mwenza wake Queen Darling. Najua nikisha wataja hawa watu akili yako itaanza ku rewind matukio yale ambayo ama visa na mikasa ambayo imetokea katika hii familia. Unafahamu tangu Queen Darling aolewe kama mke wa pili kwa Isihaka kumekuwa na mambo mengi sana ya sintofahamu ya kuchanganya, mara huyu anazungumza hili, mara huyu anazungumza hili, lakini all in all mpaka sasa hivi Isihaka anakuambia bado hajaachana na mke wake huyo Sabra ambaye ni mke wake mkubwa. Lakini Sabra kwa upande wake yeye anadai kwamba ndoa tayari, yani wameshaachana. Kuna ujumbe ambao ameuandika Sabra kupitia Instagram page yake, na hiyo ilikuwa ni katika kusherekea anniversary yake yeye pamoja na mume wake. Anniversary unajua ni miaka fulani ya ndoa tangu walivyooana mpaka sasa hivi alikuwa anasherekea. Lakini sasa kilichoshangaza watu the way alivyoandika ule ujumbe ni kama design fulani hivi kama hayupo kwenye mahusiano wala ndoa na Isihaka, kwamba tayari alishaachana na Isihaka. Na pale mwishoni akamalizia happy anniversary to me, sio happy anniversary to us. Kwa hiyo imekuwa inaleta kama sintofahamu hivi kwa mashabiki, kila mmoja amekuwa anajiuliza na kila mmoja amekuwa na tafakari yake kwamba inakuwaje Sabra anazungumza haya, lakini inakuwaje Sabra anazungumza haya wakati yeye mwenyewe Isihaka hata ukimuuliza kuhusiana na Sabra ama mke wake mkubwa huyu anathibitisha kwamba hajamwacha na hawatoweza kuachana. Lakini pia baada ya Sabra kuposti huo ujumbe wake mrefu sana wenye maneno mazito sana sana katika kuweka wazi vitu vinavyoendelea kwenye mahusiano yake ama kwenye ndoa yake, na kwa upande wake mume wake ama mume wao wote, unaona namzungumzia Isihaka Mtoro, naye kwa upande wake ameposti yeye picha yake yeye pamoja na huyo mke wake Sabra na kuandika happy anniversary my wife. Sasa sielewi imekuwaje kuwaje. Anyway, ngoja nikupitishe kwenye hizi posti zao ili uweze kupata picha ya kitu ambacho anahitaji kukujuza ili na uweze kujua ni kitu gani ambacho kimeendelea. Kwenye Instagram page yake siku ya jana aliposti picha yake akaandika, huyu ni Sabra sasa, akaandika miaka kadhaa nyuma tarehe kama ya leo bwana, niliwahi kupata nusra ya ndoa na nikaolewa. Ndoa yangu ya kwanza nilikuwa na umri mdogo, ilikuwa ngumu kuhandle, lakini hata aliyenioa alikuwa na umri mdogo, japo alinipita miaka miwili, yeye alikuwa mkubwa. Nilimpenda sana mume wangu, maana nilihisi mume yule nilipewa na Mungu wangu kwa baraka zake, maana hakuwa na chochote mwanzo. Tukadharaulika na kutukanwa sana na baadhi ya watu waliohisi hatutaweza kupata chochote katika maisha yetu, ila tulionyesha kuwa tunaweza na kutafuta kwa hali na mali mpaka tukapata kwa idhini yake Allah. Sikubarikiwa kupata mtoto kwa mume wangu kwa miaka kadhaa tulioishi, ila sikuhudhunika wala kusikitika sana, kwani niliamini nitapata siku moja nitampa zawadi ya mtoto mume wangu, ila haikuwa hivyo. Mnamo mwaka 2019 maisha yalibadilika sana, tofauti hata miaka 12 iliyopita maishani mwangu. Ila yote kwa yote ni shukuru kwa Mungu kwa sababu bado nipo hai mzima wa afya, ndio kubwa, mengine matokeo katika maisha. Ila nimejifunza mengi sana kutokana na maisha niliyoishi pande zote, ambao sina ndoa na pia upande ambao nilipata ndoa. Nisiwe mwizi wa shukrani kwa kweli. Asante Isihaka, na Mwenyezi Mungu akubariki sana Isihaka, akuweke maishani mwako ukiwa unaweza kusherehekea sehemu yoyote utakayo na itakayokupa amani wewe na familia yako. Asante baba na mama yangu wa kunipa malezi bora, kunifundisha nidhamu, ucha Mungu na huruma na yote yaliyo mema. Mwenyezi Mungu aendelee kuwaweka kwa ajili yangu. Akamalizia happy anniversary to me. Sasa ujumbe wake kama ulivyouona, kwa maana kuna sehemu ameandika kwamba alitamani kumpa zawadi ya mtoto mume wake, lakini haikuwa hivyo. Lakini ilivyofika mwaka 2019 maisha yalibadilika sana, tofauti hata na miaka 12 iliyopita maishani mwake. Ina maana mpaka sasa hivi wanatimiza ni kama hiyo miaka 12 ya ndoa yake. Lakini anasema kuanzia mwaka 2019, na tunafahamu huu ndio mwaka 2019 Mwishoni, unaona, mwishoni mwishoni hivi ndio mwaka ambao alifunga ndoa. Isaka alipata kumuingiza ndani mke mwingine ambaye ni mke mdogo, kwa hiyo akapata mke mwenzake, na kuanzia hapo ndo anasema kwamba maisha yalibadilika, ni baada ya kuletewa mke mwingine. Kwa hiyo alibadilika sana, ni tofauti na miaka 12 iliyopita maishani mwake ya ndoa yake. Unaona? Sasa yeye anasema anamshukuru Mungu kwa yote. Kikubwa ni uhai, ndicho anachojivunia, kwa sababu yote haya ni matokeo ya maisha, ila amejifunza mengi sana kutokana na maisha aliyoishi pande zote. Anakwambia kwamba amejifunza kutokana na maisha aliyoishi pande zote, upande ambao alikuwa hana ndoa na upande ambao alipata ndoa. Sijajua hapa amemaanisha nini, kwamba upande huu ambao hayuko kwenye ndoa kuna vitu ambavyo amejifunza, na upande ambao alipata ndoa au kabla ya kuolewa, kwamba kuna maisha ambayo alikuwa anaishi, ila alivyoingia kwenye ndoa akawa katika, unajua ndoa ni ulimwengu mwingine. Unaona, unaambiwa maisha ya ndoa kuna watu ambao kweli kabisa ukishaingia kule inabidi ujikane kabisa, kuna baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa uviache, kwa sababu kule unaingia kwenye, yani unaingia kwa sehemu nyingine kabisa ambayo inahitaji utulivu wa hali ya juu, inahitaji uwe na akili, inahitaji uwe na hekima. Kwa hiyo haya ni maneno ya Sabra. Yeye anasherehekea miaka 12, lakini amesherehekea yeye mwenyewe, na anasema kwamba anamshukuru sana, anamshukuru sana yani Isaka, na Mwenyezi Mungu ambariki sana, amweke maishani mwake na kusherehekea sehemu yoyote. I mean, amweke, yani tuseme anamuombea Mwenyezi Mungu ambariki na azidi kumweka ama azidi kumlinda. Unaona? Lakini pia amewashukuru wazazi wake. Ukienda, kabla sijakupitisha kwenye post, I mean kabla sijakupitisha kwenye comments, ngoja nikupitishe kwenye posti ya Isaka. Lakini kabla sijaenda kwa Isaka, kuna screenshot ambazo aliziposti, unaona, kuhusiana na hilo kwamba ni chatting zake yeye, I mean zake yeye pamoja na mume wake. Mume wake akiwa anamuishi nani? Akiwa anamuishi anniversary. Sasa sijajua ni Isaka ama ni nani. Of course ni Isaka. Unaona? Sasa kuna hapa kama ni salamu imetumwa, then akaandika, yani Isaka alianza kumtext akamwambia umeamkaje mke wangu? Akasema mie mzima alhamdulillah. Akajibu akaitikia Isaka akasema salama mke wangu, umeamkaje? Happy anniversary in advance. Sabra akamjibu akamwambia du, hujasahau. Akaeka viemoji pale vya kupiga makofi na akaeka na kiemoji cha kopa. Sasa unaona kwamba yani kwa upande mwingine anasema wameachana, lakini kwa upande mwingine chatting zao zinaonyesha kwamba yani ni design fulani hivi kama bado wapo kwenye mahusiano, ila huyu mwanamke kuna kitu ambacho anakihaidi ama anakificha, sijajua na maana gani, ila ndo hivyo, unaona. Na akacheka sana, aliposti zile screenshot then akaandika happy anniversary Baba B, ambaye ni Baba Balkis Isaka. Unaona? Aha, then kwenye hashtag akaandika mbaya halisi na wema hakosi. Sijui umeelewa, yani mbaya halisi na wema hakosi, kwa maana kwamba Isaka kwake ni mbaya, lakini kwa upande mwingine anajifanya kuwa mwema, kama kukumbuka pia kwa habari ya anniversary yao. E bana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa upande wake Isaka naye aliposti picha yake pamoja na ya mke wake huyu Sabra, then akaandika happy anniversary my wife, kaika viemoji vya makopa, then akaandika Sabra Mami the brand na hashtag zake zile ambazo huwa anazipenda. Sasa kwenye upande wa comments watu wengi sana wameshangazwa na haya mambo, unaona. Wengi wamemtakia heri, unaona, ya anniversary yake. Lakini kuna wengine hawajaelewa. Kama huyu hapa amecomment amesema kuna sehemu sijaelewa, kwani umeachwa? Unaona. Kuna mwingine akajibu akamwambia, aka comment akasema hongera da Sabra, utapata mwana, sema muda bado sweetheart, ishi kwa kuta sijajua. Ngoja nisisome. Huyu anasema happy anniversary, Allah azidi kuwalinda katika ndoa yenu, awaepushie na husda za walimwengu. Kuna mwingine akasema happy anniversary Mr. and Mrs. Isaka, Allah awajalie kila lenye kheri liwafikie. Huyu hapa akasema yani sijaelewa, kwa hiyo sasa uko single au mbona hamueleweki? Bana. So comment ndivyo zilivyo, kwamba yani kila mmoja anajiuliza kwamba yani mmeachana au ni vipi? Huyu hapa anasema unatuchanganya. Sasa mume anasema wewe ni mkewe na hamwezi kuachana. Wewe huku kumbe huna ndoa. Kwa unaona kabisa Kuna wengi ambao hawaelewi na najua hata wewe pia uko dilema, kwa sababu siku za hivi karibuni ama siku za nyuma kidogo Isaka alikuwa kwenye interview yeye pamoja na Queen Darling, na alizungumza mengi sana kuhusiana na ndoa zake hizi na ndoa yake, kuhusiana na wake zake wote wawili. Akazungumzia kwa habari ya ujauzito ambao yuko nao Sabra, akathibitisha kwamba ni mjamzito na ujauzito ni wake. Lakini kuna mengi sana kwamba hakuna utofauti wote uliopo kati yao, wanapendana na hawawezi kuachana. Lakini Sabra ukizunguka ama ukiangalia zaidi kwenye posti zake, mara nyingi sana huwa anasema kwa habari ya kuachana, na alienda mbali zaidi kipindi cha kati hapa aliandika ujumbe mrefu tena nahisi bado hajaufuta kwenye Instagram page yake kwamba amechoshwa, unaona kwamba anawachia ndoa yao. Watu wakanajiuliza kwamba je, wameachana au ni vipi? Lakini leo hii Sabra anakuja kuandika tena vitu hivyo vikiashiria kwamba hayuko kwenye ndoa na anajitakia yeye happy anniversary, lakini zaidi anamshukuru huyo mume wake. Wewe mtazamo wako ni nini kuhusiana na post ya Sabra? Je, tumwamini nani kwamba wameshaachana na chanzo cha kuachana ni nani? Je, ni Queen Darling kama inavyodaiwa ama bado wapo kwenye ndoa? Na kama bado wapo, kwa nini basi Sabra anakuwa anasema maneno haya then mwanaume anakuwa kama bado anakanusha na kuendelea kutetea ndoa yake? Anyway, utadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.